Nchi yetu. Vijana wenye umri wangu wameshuhudia maana halisi ya uchaguzi. Tunaposimama hapa sisi kama Chadema kusema tunataka tume ya uchaguzi na mabadiliko ya kimfumo, tunazungumza kitu ambacho tunaweza kukiishi. Peoples, tunazungumza kitu ambacho tunaweza kukiishi. Kuanzia tarehe 13 mwezi wa kwanza, taifa lilikuwa na jambo la msingi sana. Dunia nzima ilisimama, taifa lilisimama, masikio yote yalihamia Chadema kuangalia ni namna gani uchaguzi unafanyika duniani. Ni namna gani uchaguzi unafanyika duniani. Kwa tafiti zangu, nimefanya tafiti, Democratic na Republican ya Marekani hawajawahi kufanyia uchaguzi huru na wa haki kama walivyofanya Chadema. Tumeanzia kwenye mabaraza, tukaja kwenye chama proper, tukafanya uchaguzi ambao hata mtoto wa darasa la kwanza aliyekuwa nyumbani angalia kwenye TV halihesabu zile kura. Hilo jambo lisingewezekana tu, limewezekana kwa sababu tuna viongozi wanaohubiri demokrasia na kuishi. Nimpongeze mwenyekiti wetu aliyepita, baba wa demokrasia kwa vitendo, mwalimu wa demokrasia, mwalimu wa siasa, jemedali wa siasa, alielewa wanasiasa wengi kwenye nchi, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Chadema tunamshukuru sana. Nimwambie Mheshimiwa Mbowe, vijana wa taifa hili tunamshukuru kwa kutuwezesha kwa mara ya kwanza kwenye nchi hii kuona ile free and fair election ambayo tunaisomaga civics, tumeishuhudia kwa macho. Tuna misingi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa demokrasia tumeionyesha, peoples, tumeionyesha. Tunapohubiri demokrasia tumeonyesha ni kwa namna gani tunaweza kuishi chini ya Jemedari Mbowe, tumeionyesha. Tumebakiza neno la pili kwenye chama, jina la chama chetu, maendeleo. Na maendeleo tunaenda kuonyesha kuanzia 2025 baada ya kumalizana CCM, tunakwenda kuonyesha maendeleo baada ya kuonyesha demokrasia. Peoples, jina letu ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tunaweza kuishi maana halisi ya jina letu. Nimesafiri kilomita zaidi ya 1400 kutoka Dar es Salaam usiku mzima kuja Rulenge. Kutokea Mzani, unapomaliza Mzani hapo ukaanza Ngara, unaiona ardhi safi yenye rutuba. Na leo nimepita njia moja, naweza kusema tumepotea njia. Tumepotea, lakini kupotea njia kumenifanya nione utajiri wa Ngara ambao unamiliki watu maskini ndani ya utajiri ule. Peoples, nimeona utajiri unaomiliki watu maskini. Nimeona milima inayotiririsha maji na ardhi yenye rutuba humo ndani, lakini nikaona watu maskini nyuso zao zimesinyaa kwa sababu maskini wa CCM. Peoples, watu wale kwenye ardhi ya utajiri lakini hawana uhakika hata kunywa chai yenye sukari Ngara. Watu ambao watoto wao wana lishe duni kwenye utajiri wa namna ile. Nimefanya tafiti yangu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Ukisoma kwenye geology na madini, watu wa madini wanakuambia ni the richest unfilled development in the world, kwamba madini ya Kabanga ni nickel. Kabanga hapa ndio nickel bora na tajiri duniani. Yaani ndio nickel yenye utajiri mwingi wa nickel duniani iko hapa Kabanga. Iko takwimu zinaonyesha kuna tani milioni 58 za nickel pale Kabanga. Tani milioni 58, yaani tani moja ni kilo 1000. Sawa? Sasa pale kuna tani milioni 58 ziko pale Kabanga nickel. Tani moja ina thamani ya milioni 40. Tani moja ina thamani ya milioni. Kwa chukua milioni 40 zidisha mara milioni 58. Nikisema tuanze kuandika hapa, hata mwalimu wa math hataandika hizo pesa hapa. Hataandika. Peoples. Kwa utajiri huo Kabanga peke yake inatosha kuendesha bajeti ya nchi ya trilioni 43 kwa miaka 10. Kabanga peke yake inatosha kuzalisha bajeti ya nchi, kulisha Tanzania nzima, kuhudumia serikali, kununulia magari ya kifahari ya milioni 500 500 kwa miaka 10 bila kugusa rasilimali nyingine ya nchi wala bila nyewe kulipa kodi wala kuwatoza ushuru kwenye beri ya pale. Kabanga Nickel inaweza kufanya hayo. Lakini ninyi mnaishi hapa mmekuwa maskini ndani ya ardhi yenye utajiri. Peoples, kwenye ardhi ile madini yale ambayo ndo tajiri, madini mengi ya nickel yanapatikana Kabanga Tanzania, duniani yanapatikana Kabanga. Richest and the free development nickel iko pale Kabanga, lakini watu wake ni maskini. Unakutana mtu barabarani amevaa ndala moja ya kijani nyingine ya blue, hapa anakuambia CCM oye, CCM oye, wapi wewe? Kuna nickel na wewe ni maskini. Hiyo jeuri ya CCM Rasilimali ya kwanza duniani ni uongozi bora. Ni uongozi Ngara, mmepata nickel, mna madini, mna ardhi safi, mnafuga, lakini mmekosa uongozi bora wa kuwafanya vitu vile viwe pesa ya kuwahudumia nyie. Peoples, mmekosa. Yaani sio matusi, ni ukweli, si ndio? Yaani kusema maskini sio matusi, ni kitu ambacho lazima tuseme, kwa sababu tupo ndani ya umaskini huo. Haujaletwa na Mungu, umeletwa na serikali ya CCM ambao wamechoka kufikiria, hawataki kuwasaidia ninyi. Wanafikiria kwa ajili ya matumbo yao na kuwawekea TV hapa, mkae mcheke, msahau shida zenu. Peoples, peoples, mbunge wenu anadharau sana, anadharau. Yaani mwanaume na ndevu zako na familia yako na watoto 6, si ndio? Utoke nyumbani kwako uje kukaa kijiweni kuangalia TV aliyokuwa na mbunge pale. Peoples, unakaa na mbunge, unakaa halafu unasema mbunge mitano tena. Mna matatizo. Yaani sio matusi, lazima tuambiane ukweli. Sindano inauma lakini lazima iingie ili tupone. Peoples, yaani vidonge dawa ni chungu lakini lazima tunywe ili tufanyeje? Tupone. Kwa na hapa lazima tuambiane ukweli ili tupone. Tusipoambiana ukweli hatutapona. Peoples, kwa nini kwamba tuna utajiri hapa? Leo hii dunia imehamia kwenye digitalization. Si ndio? Imehamia kwenye digitalization. Dunia inatengeneza magari ya umeme. Peoples, lithium za magari ya umeme, betri zinatengenezwa na madini ya nickel yako hapa. Peoples, simu inatengenezwa na madini ya nickel, ipata mtandao yako hapa. Laptop zinazotumia kompyuta ni madini ya nickel yako hapa. Sarafu hizi pesa hizi 500 500, madini ya nickel yanawekwa pale, yako pale. Peoples, vitu vya thamani ni madini ya nickel. Kaka yangu katibu mwenyekiti wa bunge amevaa saa ya gharama sana, Rolex. Madini ya nickel yako kwenye betri ya hiyo saa ili wake. Peoples, peoples, ukishika shilingi 10,000 kuna ile ugumu ugumu kwenye noti. Kinachoweka ugumu kwenye noti ni madini ya nickel. Yaani pesa yote hiyo ngumu lazima iwekewe madini ya nickel ili iwe ngumu. Peoples, lakini wananchi ambao madini yao yanachimbwa hawana huduma za maji, hawana huduma za afya, ni maskini, hawana milo mitatu, watoto wao wamekosa hata uwezo wa kwenda shule, wanapanga foleni ya maji zaidi ya masaa 6. Peoples, kuna wakati tunasema Mungu asingetupa utajiri, asingetupa, asinge. Yaani hili hatuna namna ya kusema kwamba tunalaumu wawekezaji, sijui. Lazima tuanze na serikali ambayo imeshindwa kucommercialize haya madini ya nickel, na tumekuwa maskini ndani ya ardhi yenye utajiri. Peoples, peoples, kuna tani milioni 58 za madini pale ziko. Tani moja inauzwa milioni 40 kwa bei sokoni leo. Sisi ni maskini. Peoples, sisi kwa nini tunapenda kuwa maskini? Tunapenda kuwa maskini. Wakati natembea kwa njiani tulipopotea, nikaona makazi, nyumba za tope zinataka kudondoka, nyumba inakuuliza niue au niache. Za wananchi wa Ngara inakuuliza niue au niache. Inauliza nyumba imekaa upande, inakuuliza wewe nikuhurumie au nikuue. Lakini bado mko kwenye utajiri, mnaishi kimaskini ndani ya utajiri. Halafu mnaenda kanisani mnakemea toka pepo, toka pepo. Pepo lipi? Yaani Mungu ache kumsikiliza Kongo anayepigana vita, hakusikiliza wewe ambao maskini wako unatokana na serikali ya system ambayo wewe umeiendekeza. Ataweza kweli? Ataweza? Lazima msikilize yule ambaye anauliwa kila siku vitani, na sio wewe ambaye maskini wako unatokana na serikali ya system unayoendekeza. Peoples, peoples. Tunasema tunamkataa shetani na kazi zake zote. Mkataa shetani, hakuna namna pekee ya kupona kwenye umaskini huu kama sio kumkataa shetani na kazi zake zote. Lazima tumkatae shetani na kazi zake zote. Wakati nikiendelea kutembea, nikakutana na watoto wanatembea peku, hata viatu mguuni. Naona watoto wanalishe duni. Wanalishe duni. Yeye mtoto ana miaka 3 lakini ana kitambi kuliko hata mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoto miaka 3 anakuzidi kitambi. Kitambi hicho sio afya. Ni umaskini ambao umefanya mzazi ashindwe kumudu lishe mtoto wake. Ni umaskini. Ni umaskini ambao umefanya mzazi ashindwe kumhudumia mtoto wake apate afya. Ni umaskini. Because hampendi huo, ni umaskini. Ni Maskini. Nikiendelea kutembea, nikakutana na mama mbeba ndoo za maji. Nikawauliza, nikamwambia kaka yangu kama asimamisha gari. Tukawauliza, haya maji mnachota wapi? Zaidi ya kilomita 9. Kilomita 9. Watu wanatembea na ndoo kichwani kufuata maji akina mama. Mama amebeba mtoto mgongoni, ana ndoo kichwani anafuata maji. Peoples. Peoples. Ardhi yenye madini yenye uwezo kulisha nchi, bajeti ya miaka 10, watu wake wanafuata maji kilomita 9. Kilomita? Hivi nikisema kilomita 9 si unazijua? Ah, kwa nini hamfuataki maji kilomita 9? Au sio nyie? Na zaidi, si ndio? Uzuri nazungumza na watu ambao mnajua ni nini inamaanisha. Ni matatizo ambayo yanawagusa ninyi, ni mnaishi nao, mmeyakumbatia, mkitoka nyumbani kwenu kuja kuangalia TV hapa mitano tena, mnaenda kulala na matatizo yenu ndani. Peoples. Mnakwenda kulala baada ya kuangalia TV mnayopewa nani? Na mbunge. Peoples. Kilomita 9 mama anatembea kufuata maji katika nchi ambayo miaka 63 ya uhuru serikali ya system inakusanya kodi, inauza rasilimali zetu, inatoa kodi kwenye madini, kwenye mifugo yenu, kwenye mazao yenu, na kila sehemu wanakusanya kodi, lakini huduma za maji wameshindwa. Hata zile ambazo zimetolewa na msaada maji yajengwe, wamekula wao. Peoples, wamekula wao. Tukiwaambia wajali kuhusu nyinyi, mnakataa. Akija nakwambia ona wapenda, naomba mnipe kula tena, nimewekea TV pale mnaangalia. Mtampigia kula tena? Peoples. Peoples. Mtanisamee, sina lugha nyepesi ya kuambia maneno mazuri. Lazima tuambiane ukweli, tufanyeje? Tupone. Peoples. Wananchi wake wanatumia maji, wengine wanasema maji wanayotumia ndio haya ambayo mifugo inakunywa. Peoples. Yaani ng'ombe anakunywa maji pale na wewe unachota pale pale. Alafu kuna mtu anakuambia tumegomesha, tumewezesha huduma bora za afya. Kama maji ambayo magonjwa mengi kwenye nchi takwimu zinaonyesha yanatokana na matatizo ya maji, maji machafu, maji hayapo kwenye jamii, utasemaje umewezesha huduma bora za afya kama huwezi kutibu chanzo cha ugonjwa? Peoples. Kama huwezi kutibu chanzo cha ugonjwa, umewezesha huduma gani za afya? Zipi? Wapi mmeziwezesha? Peoples. Peoples. Kipindi nakuwa tulikuwa tunaambia na wazazi wetu someni ili muwe matajiri, si ndio? Tulikuwa tunaambia someni muwe na maisha mazuri. Leo hii imegeuka nini? Elimu kwenye nchi imegeuka chanzo cha kuwafilisi wazazi wetu. Peoples. Wazazi wamewekeza kuwasomesha watoto wao. Watoto wanaweza wanageuka bodaboda, wanageuka watu wa kubeti, wanageuka vibaka, wanapigwa risasi Dar es Salaam, wakiitwa panyarodi. Watoto wazazi maskini waliosomesha kwa shida wakakosa ajira. Peoples. Mzazi anauza ng'ombe, anauza ardhi, anauza kiwanja chake, anauza mali zake, hamsomeshe mtoto wake. Mtoto akimaliza, yule mbunge wenu aliyekaa miaka 15 na zaidi bungeni, ana kitambi, ameiba kodi yenu miaka 20, anaambia watoto wenu wakajiajiri. Watoto wenu umeuza mali ukamsomesha mwanao, elimu uliyompeleka msomeshe imemfundisha kuajiriwa. Chadema tumepiga kelele kuhusu mitaala mbovu ya elimu kila siku, lakini serikali yenu imeziba masikio, haitaki kusikia, imeshupaza shingo. Alafu wanaambia watoto wenu, na wakitoka hapo wananunulia pikipiki za mikopo, wanawapa, wanawaita majina mazuri, maafisa usafirishaji. Takwimu zinaonyesha bodaboda inaua vijana wengi kwenye nchi. Watoto wadogo wamekuwa yatima kwa sababu ya bodaboda, maafisa usafirishaji. Mama amekuwa wajane katika umri mdogo kwa sababu ya bodaboda. Mabinti anaolewa leo, mume wake ni bodaboda, akienda kutafuta riziki anakufa huko kwenye ajali za bodaboda za kila siku. Mama anabaki mjane katika umri mdogo. Wazazi wamezika watoto wao katika umri mdogo kwa sababu ya bodaboda. Hatulaani bodaboda na hatukatai, ni ndugu zetu na wanatuhudumia kila siku kwenye huduma za usafirishaji. Lakini tunacholaani ni mifumo mibovu ya nchi ambayo imeshindwa kufanya hata wao wathaminike, wapate hata social fund, mifuko ya hifadhi, waweze kujitengenezea maisha mazuri, ili kesho akipata shida hawana uhakika wa kula. Peoples hana uhakika wa kula kwa sababu serikali ya sisi imefumba macho, haimsikilizi. Peoples, wanakufa kila kukicha. Kwa takwimu hizo, miaka 10 ijayo kwenye nchi Hatutakuwa na nguvu kazi ya vijana kwa sababu wanakufa kwenye bodaboda. Dikrii ziko barabarani zinaendesha, dikrii ziko barabarani zinatembea na mikeka mfukoni, mikeka, sio mikeka eh? Wazee wa kubeti eh? Dikrii ziko barabarani zinatembea na mikeka. Kishamaliza kubeti, anarudi nyumbani kwako, mbanane wewe na mzee wake, akale ugali uliosoka wewe na umeshauza rasilimali kumsomesha, mnabanana, hana namna. Ni serikali yenu ya CCM mnayoendekeza. Tatizo la ajira limekuwa sugu, sio leo. Kwa takwimu nyepesi tangu mwaka 2014 limeanza kuwa tatizo sugu. Peoples. Limeanza kuwa tatizo sugu tangu mwaka 2014. Tatizo hilo limekuwa endelevu, vijana hawaajiriki, wakisoma hawana sehemu ya kwenda, wamepoteza matumaini, hawajui maisha yao yataishia wapi. Vijana hawana matumaini ya kujenga tena kwa sababu hawana hatima ya maisha bora. Peoples. Juzi kati walimu wameungana, walimu wameungana wakaanzisha taasisi yao inaitwa NETO, Non-Employed Teachers Organization, umoja wa walimu wasioajiliwa. Mimi wanasema ni umoja wa walimu ambao serikali imegoma kuajiri. Badala serikali ya CCM itatue changamoto ile ambao wanadai vijana wale, kila siku vijana wale wanawindwa na polisi, viongozi wao wanakamatwa kila kukicha. Vijana wamesema tunataka 1 2 3, waraka wao umeweka wazi ni nini serikali ifanye, badala itekeleze, imeanza kuwawinda. Kwa kuwa haina uwezo wa kufikiria tena kutafuta fursa kwa vijana wake, haina uwezo wa kuajiri vijana, haina uwezo wa kuwatengenezea maisha, imeamua ianze kuwafunga na kuwateka kila siku. Peoples. Peoples. Tumeishi kwenye nchi ambayo tumegeuka mateka. Kila kukicha vijana wanatekwa, na mtuhumiwa namba moja wa matukio ya utekaji ni jeshi la polisi. Polisi ambaye hana jukumu la kwanza la kulinda usalama wa raia na mali zake ndiye mwenye aliyegeuka mtekaji siku hizi. Peoples. Matukio yote ya utekaji wanahusishwa jeshi la polisi. Peoples. Wanahusishwa jeshi la polisi. Ametekwa katibu wa baraza la vijana Chadema mkoa wa Mwanza, Amani Manengero. Waliomteka walimfunga pingu. Yaani kwenye nchi hii brother, wewe unaweza kumiliki pingu? Una? Yaani mtu akishakuwa na pingu ni nani? Sasa polisi mwenye jukumu la kulinda raia na mali zake ndio amegeuka mtekaji. Peoples. Amegeuka mtekaji. Ukikutana na polisi pale, bora ukutana na jambazi. Peoples. Sababu utamuona yule ni jambazi nikimbie. Polisi utamuona mwema kwako, kumbe ndo kibaka anayekuja kukuteka wewe. Na msione ni vibaka wanateka watu. Polisi wana maisha magumu bala. Mnaona vile? Mshahara yao ni kiduchu. Yaani msione wamechomekea wamependeza na zile uniform zao, lakini maisha yao ni magumu hatari. Wana mikopo kila duka, wana mikopo miza kila sehemu. Serikali ya sisi ambayo inailinda kila siku kwenye kuhujumu watu na kuiba kura haiwasaidii kuwajengea maisha bora. Sisi ni kwamba tunapiga kelele kwa ajili yao, tunawatetea, wanakuja kututeka. Peoples. Wamepoteza dira, wamepoteza uwezo, wamepoteza fikra na hawajui wanataka nini. Peoples. Tunaambia jeshi la polisi, hii mbunge la kisiasa tuacheni tucheze sisi wanasiasa. Ninyi tulieni mwangalie ngoma inavyochezwa. Na watu ni weupe sana. Ni weupe? Yaani ngoma tuicheze hata asilimia 50 fair, misa ya kwanza saa 12 asubuhi. Papa kambani tumemaliza mchezo. Misa? Yaani misa ya kwanza ile ile. Tangu kwa hajawika kitu imeisha. Peoples. Peoples. Tumezungumzia elimu kwenye nchi hii ilivyogeuka chanzo cha kuficha wazazi wetu. Sio kwa vile tu, bali hata mitaala ya elimu ni mibovu. Walimu hawana nyumba za kuishi, wanaishi kwa nyumba za tope. Kuna madarasa ya tope Ngara hii. Peoples. Kuna madarasa, watoto wenu wanakaa chini darasani, chini, hakuna madawati. Bado hata walimu mashuleni hawatoshi, pamoja na kwamba serikali ya sisi imeshinda kuajiri, na walimu wao wanaongoza kwa kukopa. Mwenyekiti amesema hapa, unajua tukizungumza walimu na sisi tunawaonea. Nyie ni kada moja ambayo tunaiheshimu sana, imetengeneza wengi mno, imetengeneza taaluma nyingi mno, lakini serikali ya CCM imewageuza nyie chanzo cha majaribio ya mambo yote ya hovyo. Yaani wakitaka kujaribisha jambo la hovyo wapelekee walimu. Peoples. Na nyie ndio mnatumika kuiba kura za CCM, lakini bado maisha yenu ni magumu, hamna nyumba za kuishi, mnalilia mishahara, mnaongoza kukopa na kudhalilishwa na vile ofisi za ukopaji kila kukicha, lakini bado mnasukuma shingo.
Mnasaidia sisi kuiba kura. Peoples, tuwasaidieje nyie sasa? Tuwasaidieje? Tuwasaidieje? Hebu tuambie kwa lugha nyepesi, tuwasaidieje? Peoples. Peoples. Kwa sababu mnalea wezi, hatuna namna ya kuwasaidia ikiwa mmeamua kulea wezi. Wakati ukiendelea kusafiri, nimekutana na beli ya zaidi ya 26. Beli ya zaidi ya 26. Kila baada ya hatua 20 30 unakutana na beli. Unatembea kutana beli za kukusanya ushuru wa mazao yenu. Peoples, mnalima kwa shida. Mnalima kwa shida. Wakati mnalima hakuna mtu bwana shamba au bibi wa shamba sijui nini anayekuja kukusaidia wewe kuangalia mazao yako yanakuaje. Mnaboleza ruzuku nyie? Mnapunguziwa ruzuku za pembejeo? Hapana. Mbona wakati wa kuvuna wanawekea beli pale Mbanane? Peoples. Wakati mnalima wanakuwa ndio wapi wasije kuwasaidia ninyi katika kuhakikisha mnakuwa na kilimo bora ambacho ni commercialized? Peoples. Kwa nini wasije? Lakini baada ya kulima wanakuja kufanyaje? Peoples. Kodi ziko kila sehemu. Mkiamua kufungua biashara, kodi ni nyingi kila kukicha. Unakuta hata ile faida ndogo unayoipata inaishia kwenye kodi za CCM. Peoples. Lakini bado hatuoni kodi zile zinafanya nini. Mimi ni mara ya 4 nakuja Rulenge hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimezunguka kwenye maeneo haya. Nimeangalia miundombinu ya masoko ilivyo. Ikinyesha mvua hapa hapakaliki sokoni. Uongo? Hapakaliki? Lakini kila siku wanapita wanakusanya nini? Wanakusanya nini? Na soko wenyewe wamefilisi. Peoples. Wanakusanya ushuru lakini bado ushuru ule hautendei haki. Haonyeshi pesa zile zinafanya nini. Diwani kazi pekee anayoweza ni kuuza viwanja. Peoples. Diwani wenu kazi pekee kwa miaka 5 hii aliyojipa ni kuuza viwanja. Hamna kitu kingine anakifanya. Mbunge wenu ni kushirikiana na watu wa halmashauri kula kodi zenu na kwenda kufaidika pale Nickel. Ndio maana hawatetei ninyi. Peoples. Kwa sababu wanabeba maslahi yake. Peoples. Ulaji wake huko pale. Hakishafaidi ninyi, mtajijua wenyewe. Yeye hayamuhusu. Peoples. Umaskini wenu sisi mmeamua mgeuze mtaji. Ndio maana hawataki nyie mfanikiwe, hawataki mpate maendeleo, kwa kuwa mkishapata maendeleo mtajitambua, mtakuwa mtaji wao tena. Wanataka muendelee kuwa maskini ili waendelee kula, waendelee kuwa faidi na muendelee kuwapa wao ulaji. Peoples. Na ndio maana hata elimu wanapo watoto wenu ni ya kuchora mapanzi shuleni. Ni ya kuchora. Nchi zilizoendelea leo, ukiwa unaangalia mfumo, mimi napenda sana nchi ya Singapore. Ni nchi ambayo imeendelea kwa muda mfupi sana. Muda mfupi, na hawana rasilimali mlizonazo ninyi. Hawana, lakini wameendelea kwa muda mfupi sana. Mtoto wa darasa la 3 na Singapore anafundishwa namna ya kutumia mifumo ya kompyuta. Wanafundishwa ni online packages zipi ambazo zinaweza kuwaingizia hela. Wanafundishwa wanawezaje kutengeneza gari. Wanafundishwa wanawezaje kutengeneza mifumo ya usafirishaji. Peoples. Lakini mtoto darasa la 7 na form 3 hapa anafundishwa kuchora panzi. Panzi ana miguu mingapi? 7. Alafu anasema hongera, umefaulu, umefaulu. Peoples. Alafu mtegemea maendeleo kwenye elimu ya namna hii? Mtegemea maendeleo? Hata akija Yesu leo kwa serikali hii, kwa serikali hii hamwezi kupata maendeleo. Na njia pekee ya kumaliza msiba huwa ni kuzika. Huwa yaani kabla mjazika atakuja mtu anasema, oh mtoto wangu, oh mtoto wa dada yangu, oh nilikuwa nampenda sana. Wote watalia kila aina ya kilio. Lakini ili msiba uishe lazima tuzike. Na hii serikali ya CCM ili tumalizane nayo ni lazima tufanyeje? Tuzike. Tusipozika watu tutaendelea kuteseka na tutaendelea kulia. Peoples. Mtarudisha kwenye kipindi cha watendaji wa vijiji na kata kuwapiga viboko ninyi. Peoples. Si wapo? Wajifanye miungu watu watendaji wa kata. Wapo. Wanaapisha ninyi. Na wenye viti ambao wamejiapisha. Wale wa viti maalum. Peoples. Si wapo? Nizungumzie jambo la afya. Afya. Siku chache zilizopita alisikika mkuu wa mkoa mmoja ambaye binadamu yeyote au kiongozi yeyote mwenye akili timamu hawezi kutoa kauli kama ile. Kwa Dar es Salaam anaitwa nani?
Albert Chalamila alitoa kauli moja akimwambia mama aliyemwambia hana vifaa vya kujifungulia kwamba akajifungulie nyumbani kwake. Kwani akajifungulia kwa mume wake. Nikuulize, mume wako ndiye anakusanya kodi wewe? Anakusanya kodi nani? Serikali. Serikali ambayo inakusanya kodi kuhudumia wewe inakwambia ukajifungulie nyumbani kwako na mume wako na kufunguze wewe. Tatizo. Ingekuwa ni nchi ambayo inajitambua na serikali iko serious kwa ajili ya wananchi, yule hakupaswa kuwa kwenye ofisi za serikali mpaka leo. Hakupaswa kuwa kwenye ofisi za serikali. Tunaishi kwenye nchi ambayo mwanamke akipata mimba, mwanaume mimba inapanda kichwani. Yaani mtu mke wako ana mimba na miezi 7, unaanza kuwaza hivi mwanamke atajifunguaje? Ninatoa wapi gharama za mwanamke kujifungua? Because gharama za afya zimekuwa kubwa kwenye nchi hii, lakini bado hata huduma zile kwenye vituo vya afya ni mbovu. Miundombinu imechakaa, hakuna madawa, hakuna gloves kwenye vituo vya afya. Because unafika pale nesa anakuambia mama, hatuna hichi, hatuna hichi, hatuna hichi, kangaika kutafuta. Unajiuliza hivi kodi inayokusanywa, bajeti inayotengwa inapelekwa wapi? Because inapelekwa wapi? Sasa kama hadi vitu kama vichache kama hivyo ambavyo ni vya msingi kwenye maisha ya binadamu hawezi kuboresha huduma ya afya, wataweza kufanya nini? Mama wajawazito wanajifungulia chini sakafuni miaka 63 ya uhuru. Yaani mwanamke mjamzito hakuna vitanda hospitalini, anajifungulia chini sakafuni. Alafu anasimama mtu anakuambia Mama Samia mitano tena. Mitano? Kwenye lipi? Waulizeni. Unakuta mtu anavaa t-shirt ya CCM imechorwa jina, ina picha ya mbunge, ina picha ya rais, alafu ana suruali na viraka imechanika, hajapewa suruali, ana ndala moja kijani nyingine blue, alafu anakuambia Mama Samia mitano tena. Udhalilishaji wa namna yake. Wakati ambao anawapa t-shirt, waambieni wape na suruali, wasiwaache hivyo. Wape na ndala mvae. Sasa nakupa t-shirt peke yake afu suruali yako imechanika. Unatembea ndala inadai. Mfukoni una hata mia, umekuja sura afu unasema mitano tena. Ilumieni watoto wenu watawauliza mlisema nini na wakati gani mlitimiza wajibu upi? Peoples. Kwenye nchi hii kwa siku chache tumerekodi takwimu za watu kufa vituo vya afya wakikosa gharama za matibabu. Mmesikia taarifa za habari? Hamsikilizi kwamba mtu anakufa kwa sababu amekosa? Yeye unafika hospitalini hahudumiwi. Peoples. Hahudumiwi, unaambiwa una gharama za matibabu na umezidiwa. Mpaka mtu anakufa pale pale kituo cha afya au hospitali kwa sababu amekosa gharama ya matibabu. Kwenye nchi yako mwenyewe ambayo haiko vitani kama Kongo na Sudani, unakufa kwa kukosa gharama za matibabu. Bado unasema una serikali. Peoples. Peoples. Tunaishi kwenye watu ambao leo hii ukiugua huna uhakika huduma za matibabu kwa sababu huna hizo pesa na mifumo ya matibabu haipo. Chadema kwenye sera ya afya tulisema huduma za afya bure. Kuna wakati kusema mnahisi tunalopoka tu. Nimewambia kuna nikeli hapa ina tani milioni 58. Yaani nikeli moja inaweza kuendesha bajeti ya nchi kwa zaidi ya miaka mingapi? 10. Hivi kwa utajiri huo nitashindwa kuendesha nchi na kutoa huduma za afya bure? Nashindwa. Nashindwa. Na hapo ni mgodi, ni madini. Kuna Tanzanite haiko sehemu nyingine kwenye nchi duniani pote, Tanzanite iko Tanzania tu. Tuna almasi kwenye nchi yetu. Peoples. Tuna dhahabu, tuna silver na copper, tuna uranium, tuna chuma. Peoples. Tuna mbuga za wanyama, tuna vivutio vya utalii, tuna mlima Kilimanjaro, tuna maziwa. Alafu nishindwe kutoa bima za afya bure? Bima za afya, bima 300,000 na elfu ngapi kwa gharama zilizopandisha wao, nishindwe kutoa kwa utajiri kama ule? Ndio maana sisi tusema elimu bure, hatukulopoka wala kurupuka. Tushafanya tafiti zile pesa zinatoka wapi? Peoples. Lakini kwa sababu wao zile pesa ni kwa ajili ya matumbo yao tu, hawawezi kuyaona hayo na hawatokaa wayaone. Mtaendelea kuteseka hivyo hivyo mpaka mtakapokubaliana kumalizana nao. Peoples. Mpaka mtakapokubali kumalizana nao. Njia pekee ya kupona ni kumalizana na hao watu. Peoples. Ni kumalizana na watu. Kama huduma za afya wameshindwa, wameshindwa. Wataweza nini? Peoples. Wataweza? Nikawa naongea na watu wakaniambia, leo mnafanishwa kazi mpe hela za TASAF. Ni kweli? Mnachimbishwa nini? Mitaro.
Barabara, kupanda miti, wazee, ili mpewe hela
Unalipwa hapo shilingi 3,000.
shilingi 3,000 kwa siku.
Na tuchimbe mitaro ya maji, bado tunachimba.
Bado mnachimba. Nyie mmegeuka TARURA. Serikali sisi imegeuza matrekta na magreda, si ndio? Maskani vyote ya kusaidia kuchimba barabara, si ndio? Mwenyekiti wa jimbo hapa kakaangu Philemon amezungumza hela za TASAF zimetoka wapi? Hela ya TASAF sio bajeti ya serikali, peoples. Ni bajeti iliyotolewa kusaidia watu masikini. Imetolewa kusaidia kwamba hawajaridhika tu. Mlikuwa mnapigwa kwenye kupewa hela kidogo, lakini umeona haitoshi. Unalipa kodi ili jenge barabara, lakini kwenye hela ya TASAF ambayo inabidi wakupe kwamba ulijenge nini? Yaani huko nje unalipa kodi ili jenge barabara, lakini kwenye hela yako imetolewa na Benki ya Dunia na misaada huko duniani wasaidie watu maskini, wanakwambia tukulipi mpaka ujenge barabara. Kama sio wizi ni nini? Kama sio wizi? Yaani kuna wakati mpaka shetani mwenyewe anashtuka. Purpose. Kuna wakati mpaka shetani mwenyewe anashtuka kwamba watu wana roho gani? Wana roho gani? Yaani mzee kama huyu unamwambia lile barabara ili mbele ya TASAF. Na kwa siku namba shilingi 3,000, mzee wa miaka 70 ambaye kwenye hata sheria za dunia tu hizo international working standards ni nini? Ameshavuka level za kufanya kazi. Peoples. Ameshavuka level. Ndio maana serikalini ukifikisha miaka 60 unafanyaje? Unastaafu, wanastafisha. Kwa sababu hauko kwenye uwezo wa kufanya. Lakini serikali ya CCM wazee wao wenye miaka 70 ambao imepewa za TASAF ziwasaidie, kwa sababu zimetolewa kuwasaidia, inawaambia wafanye na sio kazi tu, kazi ngumu za kujenga, kulima mitaro. Peoples. Bado kuna mtu anakwenda kwenye box la kula anaipigia kula CCM. Kweli? Kweli? Mko serious? Mnamaanisha kufanya hayo? Peoples. Mnamaanisha? Eh? Sasa mimi niwaombe. Unalipisha barabara kwa siku unapewa shilingi 3,000, kweli? Ni sahihi? Gomeni kufanya hivyo vitu. Waambieni zile pesa za kwa ajili sisi kulipa barabara ni haki yetu tupewe. Peoples. Zimetolewa ziwasaidie, hazijatolewa mlime barabara ili mpewe. Peweni hela hiyo kama haki yenu, kwa sababu ninyi sio matrekta, ninyi sio greda, na ninyi ndio wafanyakazi wao, kwa kuwa mnalipa kodi zifanye maendeleo hayo. Peoples. Mnalipa kodi zifanye maendeleo hayo. Nimeulizia bei ya sukari hapa. Bei? Nimeulizia bei ya sukari. Nilikuwa na mwenyekiti kwenda kupata chakula sehemu. Nikauliza sukari shilingi ngapi dukani? Nimeambiwa shilingi ngapi mwenyekiti? Elfu? Bei ya kiwanda cha sukari kiko wapi? Mkoa upi? Kilomita ngapi kufika hapa? Peoples. Kwenye mkoa ambao mna kiwanda cha sukari hapa hapa. Hapa bei ya sukari hapa ni kubwa kuliko Dar es Salaam. Naambia kweli. Eti kaka Tele, bei ya sukari Dar es Salaam 3,000 na mia ngapi? Hapa ni shilingi ngapi? Peoples. Kiwanda kipo kwenye ardhi yenu, mkoa wenu, kimechukua sehemu ya ardhi yenu, kijenge pale, wanaingiza faida kupitia ardhi yenu, lakini bado ninyi mnapigwa bei ya sukari kubwa. Peoples. Unashinda unafanya kazi hata sasa unapewa shilingi 3,000 ununue hata kilo ya sukari. Hainui hata? Hainui kilo mchele. Hainui mchele sabuni. Kila kitu kwenye nchi kimepanda bei. Gharama za maisha zimefanyaje? Zimepanda. Mchele umepanda bei, sukari imepanda bei, mafuta yamepanda bei, nauli zimepanda, hadi ada zimepanda, zimepanda bei. Kitu pekee hawajapandisha ni mapepo tu. Na tunakwenda atapandisha majini. Peoples. Kwa sababu wamepandisha kila kitu, tunakwenda atapandisha majini. Kila kitu wameshaanza kupandisha, nyie mnapigika, mkienda huko mnapigika, mkirudi mnaimba CCM mbele kwa mbele. Fresh. Peoples. Kuna mzee mmoja CCM, nadhani ni marehemu sasa hivi, aliimba CCM mbele kwa mbele, si ndio? Eh? Yule mzee kama kusema mbele kwa mbele semaje? Hatunywi sumu, hatujinyongi CCM. Yule mzee alikuwa na akili sana. Alijua, yani wewe hauna haja ya kunywa sumu ili ufe. Hauna haja ya kujinyonga ili ufe. Tabu za CCM peke yake zinatosha kukuua. Peoples. Ndio maana akasema hatunywi sumu, hatujinyongi CCM. Yaani CCM pekee inatosha kukuua. Achana na sumu dukani, achana na kujinyonga. Tabu za CCM pekee zinatosha kukuua. Vijana wa miaka 25 ukiangalia usoni wamezeeka. Ukiangalia usoni kwa sababu ya nini? Ugumu wa maisha. Vijana wana matumaini ya kujenga, wanaishi na wazazi wao. Yaani vijana miaka 30 anakaa na mzazi wake. Hata jengaji hana maisha. Vifaa vimepanda bei vya kujenga, misumari haishikiki, bati hazishikiki, simenti haishikiki. Taka ajenge kwa sababu gani? Anaanza wapi kujenga? Tutabanana na wazazi wetu mpaka tutakapomalizana na CCM. Peoples. Yaani hatuna namna. Hatuna namna, wewe ukweli. Hatuna namna. Ngara ni wilaya ambayo ina bahati sana. Ina bahati, inapakana na Burundi, inapakana na Rwanda. Peoples. Lakini hata wanaenda Kongo muda mwingine wanapita wapi? Ngara, si ndio? Sasa sisi watu wa uchumi, hizi ni commercial zones. Commercial sehemu za kibiashara. Peoples. Ingekuwa ni serikali, tungekuwa na serikali, tungekuwa na uongozi. Peoples. Hizi sehemu zingekuwa ni vitega uchumi vya kufanya watu wake wawe matajiri. Peoples. Ili Rwanda apate gari jipya linapita wapi? Rusumo pale. Ili Burundi aingize gari jipya linapita wapi? Kabanga pale, si ndio? Nyie mna uwezo wa kuzalisha. Peoples. Mnalima mahindi hapa, si ndio? Mnaweza kuuza bidhaa za mahindi, sio muuze mahindi, muuze bidhaa. Tungekuwa na serikali inayofikiria, zingejengwa viwanda hapa. Peoples. Mkauza bidhaa za mahindi, mahindi yatengeneza ngano leo hii, si ndio? Yatengeneza mikate. Peoples. Yanatumika kwenye chocolate. Peoples. Mngeuza hivyo vitu vyote nje, vijana wenu hapa wangepata ajira, vingejengwa viwanda. Lakini haiko hivyo. Warundi wanazunguka kama wanatafuta udaga, si ndio? Wanatafuta mihogo kwa gharama. Lakini serikali ya CCM haijaona fursa katika mihogo hiyo na kusema wanatengeneza nini ndani ya hii mihogo. Mihogo inatengeneza gudi inatumika maofisini duniani. Peoples. Imeshindwa kuwekea viwanda mahali hapa, mkachakata bidhaa hizo, mkaongeza thamani, mkapata pesa, mkajenga vituo vya afya, mkapata huduma za maji, watoto wenu wakapata ajira. Imeshindwa. Haitaki. Imeshindwa. Kitu pekee inaweza kufanya ni kununua nini? Magari ya milioni 500. Milioni? Yaani wewe mwananchi unatembea umechoka, hujui unakula nini, lakini mbunge wako huko yeye anapita hapo na V8 milioni 500 zinatembea barabarani, kuna deki. Anaendesha tu milioni na msafara wa magari 20 nyuma yake. Peoples. Ni kodi zako, analipana tu posho, analipana tu posho. Analipana posho tu. Wapo wameridhika. Hawana tatizo lolote. Wanaona ni sahihi. Peoples. Hatuwezi kuishi kwenye nchi ya namna hiyo. Nikasema kwa sehemu kubwa ya ufugaji, peoples, ina sehemu kubwa ya ufugaji duniani. Maziwa ni bidhaa adimu na watu wamekimbia kwenye kutengeneza maziwa bandia kwa sababu tumeshindwa kumeshaleza sekta ya ufugaji ikaingiza pesa, tukapata kodi, tukauza maziwa duniani. Tumeshindwa peoples, tumeshindwa. Hawezi kufanya hivyo peoples, peoples. Ngara mnalima ndizi hapa, mnalima ndizi. Ndizi inatengeneza bidhaa 13 kwenye soko la dunia. Bidhaa 13. Bidhaa 13 zinatengenezwa na ndizi. Kwa hiyo bado tuhangaike kuuza ndizi hapa shilingi 3000, si ndio? Tunaweza kuanzisha viwanda mahali hapa tukatengeneza bidhaa za ndizi, tukaongeza thamani, tukauza bidhaa duniani na sisi tukawa matajiri hapa. Hawajawaza hivyo. Peoples. Wanachowaza ni kututeka tu. Hawawezi kuwaletea maendeleo. Hawawezi kuwaletea maendeleo na wana mpango huo kamwe, msahau. Yaani wako wamekaa sehemu wanasema hao wanyoke. Simshawekea TV pale atanipigia kula mimi naongoza mitandao yangu tena pa. Unajua mshahara mbunge ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Yaani kwa hiyo kama ni mwalimu na mke wako ni mwalimu, si ndio? Mshahara wenu wa mwaka mzima wote wawili haufikii mshahara wa mbunge kwa mwezi. Yaani mshahara wenu wa bunge kama wewe mke ni mwalimu na mwanaume ni mwalimu, mshahara wenu wawili wa mwaka mzima haufikii mshahara wa mbunge wa mwezi mmoja. Kwani akitoa 200,000, 200,000 kununua 300,000, akakununua TV, ana hasara.
Na ukaenda kumpigia kura ambayo itamwezesha kutawala miaka mingine mitano ya ulaji na kukuibia wewe bila kufanyia chochote, ana hasara. Peoples, tukatae hivyo vitu. Hatutaki TV. Tunataka tutengenezee maisha bora, tukanunue TV zetu, tuangalie nyumbani kwetu na familia zetu. Peoples, tuwe na maisha bora ya kutukomboa kiuchumi, watoto wetu wasome shule nzuri, watoto wale milo mitatu, tupate mahitaji muhimu, tuweze kukomesha vifo vya mama wajawazito na watoto. Peoples, tutoke kwenye umaskini huu wa fikra, tuikataa CCM. Peoples, tukataa CCM, tukataa CCM. Hatuna namna nyingine yoyote ya kupona ila kuikataa CCM. Peoples, lazima tuikatae CCM ili tuweze kupona kwenye nchi. Tuipe Chadema mamlaka, tukomesha lezi hivi tunavyosema. Tufanye nickel iwe kwa ajili ya Wanakabanga na Wanangara. Tufanye nickel ilishe nchi. Tufanye mipaka hiyo faida za kiuchumi. Tusione kama sehemu ya kuuliwa na kuwindwa. Peoples, ukikosoa kidogo unaona faida ya mpaka kusema huyu ni Mrundi kwa sababu anatukosoa. Yaani tutoke kwenye kusema ni Mrundi kwa sababu anatukosoa, tufanye mipaka yetu hii itufaidishe kiuchumi. Tufanye mahindi yanayozalishwa hapa kwa kukosa soko, tuzalishe bidhaa za mahindi ziende kuuzwa soko la dunia. Tupeleke duniani huko. Tuna zaidi ya wateja milioni 185 kutokana na nchi nne tunazopakana na sisi. Yaani Kagera ina faida ya masoko ya watu milioni 185 kwa sababu tunapakana na nchi nne na wote ni wateja wetu na wanategemea bidhaa zetu. Takwimu zilizotolewa mwaka huu, Kagera ni mkoa wa kwanza kwa kuzalisha maharage. Maharage. Lakini tunaishi maisha gani? Tunazalisha nyanya tukiwa watatu Tanzania nzima. Peoples. Naambia nimebakiza dakika 30. Tunazalisha nyanya tukiwa wa kwanza kwenye nchi Tanzania. Tuko kwenye watu wanaozalisha matunda mengi. Peoples. Tunazalisha maembe. Hivyo vitu vyote vinatengeneza bidhaa viwandani. Peoples. Bidhaa, kuna juisi za matunda, kuna juisi za maembe, lakini hamna kiwanda hata kimoja hapa Ngara. Peoples. Hamna hata viwanda kwenye mkoa wetu vya kuchakata hizo bidhaa, tukaacha kuuza bidhaa za kawaida, tukauza bidhaa zenye, tukauza thamani, tukauza products za bidhaa zetu. Tumeshindwa. Kitu pekee kiwa bungeni ni makofi, mama mitano tena, mama tunashukuru. Shangaa mwanaume mtu mzima amevaa suti kwa sababu muda wote mitano tena, mama tunashukuru, anaimba pambio. Amekuwaje mbunge? Amekuwaje mbunge? Peoples. Ametoa wapi ubunge? Viti maalum. Tunalima kahawa. Sawa? 50% ya kahawa inayozalishwa Tanzania nzima inazalishwa mkoa huu wa Kagera. Peoples. Kahawa zinatengeneza bidhaa zaidi ya 30. Fuatilieni mjue mambo. Kuna chocolate duniani zinatengenezwa kwa kahawa. Kuna pipi za Ivory zinatengenezwa. Kuna yogurt zinatengenezwa. Kuna mikate inatengenezwa duniani. Watu wakikutana kwenye vikao na kunywa nini? Kahawa inauza kwenye soko la dunia. Mganda hapa, Mganda ametuzidi akili, anatengeneza pombe kila kitu kutoka kwenye nini? Na zinakuja nchini hapa, vijana wakishakunywa wakasema CCM oye, zinatoka Uganda pale. Zinatoka kwenye nini? Kwenye kahawa. Lakini sisi tumeshindwa kumeshalezi. Peoples. Mwisho kabisa, chama kimetoa maazimio no reforms no election. Amezungumzia vizuri kabisa katibu wetu wa chama, amezungumzia kaka yangu Benjamin Alef Mtele na wengine wengi. Mimi nakazia. Tumekuja kivingine. Peoples, hatutaruhusu kuingiza watu wetu kwenye uchaguzi ambao tunajua tunakwenda kuzika ndugu zetu. Hatutaruhusu. Hatutaruhusu kuingia kwenye uchaguzi ambao nyie mtakuwa vilema. Hatutaruhusu. Hatutaruhusu mzike ndugu zenu kwenye uchaguzi. Hatutaruhusu. Hatutaruhusu mbaki yatima kwa sababu ya uchaguzi. Hatutaruhusu tena. Hatutaruhusu kina mama mwajane kwa sababu ya uchaguzi. Hatutaruhusu tena. Hiyo mwisho. Nchi ni ya kwetu wote. Hakuna mwenye hati miliki ya nchi. Tumesema no reforms no election, hatumaanishi tutasusia uchaguzi. Tumemaanisha na tunamaanisha bila mifumo thabiti na huru ya kiuchaguzi kwenye nchi, wallahi bila uchaguzi haufanyiki. Haufanyiki. Nia ya kufanya hivyo tunao, uwezo kufanya hivyo tunao, na ninyi mko tayari kwa ajili ya hilo.
Nyimeni ushirikiano hata wale ambao ni viti maalum wamejiapisha kwenye chochote. Waambieni wale wapangaji wale, mwenye nyumba kaja ndani. Mwenye nyumba kaja. Tuna Mungu, tuna watu na tuna nguvu. Peoples, tunakwenda kukamilisha hilo. Peoples, Ngara, asanteni sana Rulenge. Mimi nitarudi tena, nimeacha dakika 30 nitamalizia wengine, nitarudi tena Rulenge, tutakuja kusalimiana. Huu ni mwanzo kabisa, ninawapenda sana, tutarudi tena. Kunjeni ngumi tuagane. Kunja ngumi tuagane. Kunja ngumi tuagane. Peoples, peoples. Asanteni sana, aluta continue. Asanteni na wakati.